Straight to our top story. President William Ruto says that he will not allow individuals to use violence in pursuit of personal interests. The president, who spoke when he met over 5,000 leaders drawn from 11 counties from Mt.Kenya region, ruled out negotiations with the opposition on any issues surrounding the outcome of the elections in the 10-member dialogue committee. JJ Kuria opens our coverage with that report.
Tuesday morning, and over 5,000 delegates started streaming into the Sagana State Lodge for a date with the head of state. The president using the meeting to rally area residents behind his development agenda, calling on them to support the taxation measures proposed in the Finance Act.
Kwa sababu watu wa Mlima Kenya ni watu wanaelewa uchumi, ya kwamba uchumi wa taifa letu la Kenya tumeidhibiti. We now have a firm foundation for the economy of our country. Na niwahakikishie ya kwamba we are going to be prudent, we are going to be careful in the management of our resources and in making sure that even as we borrow, we borrow carefully.
And as the country gears up for the first meeting of the 10-member committee from both sides, the president says he will no longer allow individuals to use violence to pursue personal interests.
Na tumekubaliana na wale, na it is not negotiable, ya kwamba Kenya haina nafasi ya vita na fujo na kuharibu mali na kuharibu biashara na kuchoma barabara na kuharibu mali ya umma. Kenya haina hiyo nafasi tena, na hakuna kiongozi wa jana, wa leo, wa kesho ambaye atatumia vita na violence kuendesha siasa katika taifa letu la Kenya.
The head of state categorical that there will be no talks centered around the outcome of a 2022 general election.
Hata wanatuambia ati tuzungumze ati mambo ya sijui IEBC, ati sijui maneno gani, ati sijui mambo ya inspection, sijui server, sijui nini. Tumewaambia maneno hiyo yote ilimalizika, ama namna gani?
And as his working tour comes to a close Thursday, the head of state was full of gratitude to locals for overwhelmingly supporting his bid in the elections last year, an act he says set the stage for the end of ethnic politics.
Mumefanya watoto wenu na watoto wa Kenya wengine wengi wajue ya kwamba inawezekana katika taifa letu la Kenya mtoto wa kutoka jamii yeyote, kutoka familia yeyote aweze kufika mahali ambapo hata ndoto kwa kawaida haiwezi kufika.
Mtangoja mwaka 10 for that to happen. It will not happen. Hakuna. Sisi ni watu tumesoma na tunaelewa. Huyu rais anatuelewa. Tena mtu anatupenda, tutakosania nini? Tutakosania nini? Ametuonesha mapenzi, ametuonesha kila kitu, ametufungulia milango, ameteua watu wetu kwa viti ambaye ni ya maana. What problem could be between us and the president? Zero. So nyinyi watu ya magazeti, please stop living in denial and stop trying to create a conflict where there is none.
Since his arrival in the Mt.Kenya region on Saturday, the president has maintained his stance that he will not have a handshake between him and the opposition. And in what could further muddy the waters for the 10-member committee, the president has also watered down some of the agenda items lined up by Azimio. The president says that the constitution of the IEBC, the audit of service and the cost of living are off the table. John Jacob Kuria, Prime Edition.